Hi everyone, karibu kwenye Trending Show kutoka Kaskazinimix. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori mbalimbali usisahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. The big story in town right now ni kuhusu uchaguzi na mambo ya siasa kwa ujumla. Na leo mkutano wa halmashauri kuu ya CCM Tanzania tayari imepitisha majina ya wagombea urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kwa upande wa Zanzibar. Rais John Pombe Magufuli hakuwa na mgombea mwenza kwa upande wa waliochukua fomu ya kugombea urais Tanzania. Hivyo halmashauri kuu ya CCM imempitisha kuwa ndiye mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Zanzibar, halmashauri kuu ya CCM imempitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa ndiye mgombea wa urais wa Zanzibar baada ya kupata kura 121 sawa na asilimia 78.65. Lakini pia tunaona watu mbalimbali wametangazania kwa ajili ya kuwania uongozi sehemu mbalimbali serikalini, akiwemo Hamisi Shaban maarufu kama Babu Tale ambaye kupitia chama cha CCM ametangazania kuchukua jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Kati ya kipindi ambacho nimeona wasanii wakiachia ngoma nyingi kwa ajili ya uchaguzi ni kipindi hichi. Na wasanii wengi mwaka huu wameachia nyimbo wakiwa wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM. Na hapa nimekuandalia orodha ndogo tu ya wasanii ambao tayari mpaka sasa hivi wameshaandika nyimbo zao kwa ajili ya kampeni. Msanii wa kwanza ambaye ameandika ni Diamond Platnumz na ameandika wimbo unaitwa Magufuli Baba Lao. Diamond mwaka jana Novemba 8, 2019 aliachia ngoma yake ya Baba Lao.
Magufuli babalao, Makonda babalao, Wasafi chama lao.
Ndani ya ngoma hii ya Baba Lao aliwataja watu ambao anawaona ni baba lao, yani akijitaja yeye, Magufuli, Makonda, Mwakyembe, Majaliwa na wengine kibao. Sasa juzi Julai 5 aliamua kudedicate wimbo huo kwa rais wetu John Pombe Magufuli kwa kufanyia remix. Na amefanya remix mpya ambayo hii inaitwa Magufuli Baba Lao. Ndani ya remix hii amemtaja Magufuli kama baba lao, lakini Mama Samia kama mama lao, pamoja na viongozi wengine kibao, huku akisema CCM ndo chama lao. Pia amemsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi ambayo amefanya, ikiwemo kufufua viwanda, ndege zetu amesema tunazipana wenyewe, mwendo kasi, barabara ya juu na kati, na kuonyesha Magu atashinda tena.
Magufuli babalao, Josefu babalao, John Pombe babalao.
Lakini huyo sio msanii pekee ambaye amefanya kazi hiyo. Pia kutoka Konde Gang tunamwona Harmonize pia na yake wamefanya ngoma kwa ajili ya Magufuli. Tunakumbuka vizuri kabisa kwamba Agasti 2, 2019 Harmonize aliachia remix ya Kwangwaru ambayo aliimba kwa ajili ya Magufuli. Na kama unakumbuka vizuri, mwaka jana Septemba 16 Harmonize aliperform katika uzinduzi wa kiwanda cha Superdol ambapo Rais Magufuli alikuwa mgeni rasmi. Na hapa alikuwa tayari ameshaifanya remix hii na aliperform live mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa nje ya kazi hii, kwa mara nyingine tena June 7 amefanya kazi nyingine inaitwa CCM. Na hii amepiga muundo wa singeli. Katika nyimbo hii ameonyesha kwamba CCM ndio chama lao na wapinzani wanajisumbua, huku akishangaa kwamba kazi zote za Magufuli kwani wapinzani hawazioni.
Uambie ni wapinzani wanajisumbua, CCM chama chetu tumekichagua.
Lakini Juni 11 msanii mwingine kutoka katika lebo ya WCB Zuchu aliachia na yeye ngoma kwa ajili ya kusifu kazi alizozifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na ngoma hii ya Zuchu inaitwa Tanzania ya Sasa. Hii ameipiga muundo fulani hivi wa sweet reggae. Katika ngoma hii anaelezea mabadiliko ambayo yametokea kwenye nchi yetu ya Tanzania, namna ambavyo Ubungo na Tazara zinavyoonekana kwa sasa, meli pamoja na standard gauge. Pia akaongelea huduma za kijamii kama hospitali na shule kwamba kwa sasa vinapatikana bure. Lakini ndani ya ngoma hii kawataja viongozi wengi kibao akiwepo Rais Magufuli, Mama Samia, Majaliwa, Bashiru, wabunge, wenyekiti wa vitongoji, kamati, mabalozi na watu kibao ambao wamewataja katika ngoma hii. Tarehe 28 Juni, Zuchu aliuimba wimbo huu live mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uzinduzi wa mradi mkubwa wa maji uliofanyika Pwani Kisarawe.
Tanzania ya sasa mama, ay mama, ya Magufuli mama, ay mama, inawaka waka mama, ay mama.
Lakini Juni 15 Tatu tunaona msanii mwingine tena kutoka lebo ya WCB, hapa anamuongelea MBOSSO, akiwa pia amefanya ngoma ambayo inasifu kazi zilizofanywa na Rais Magufuli. Ngoma hii inaitwa Tamba. Katika ngoma hii amesifu mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Tanzania, ikiwepo uhuru na kupinga ubaguzi kwa wanawake. Katika wimbo huu wa Tamba amemaanisha kwamba Magufuli tayari tumempa uwanja, anachotakiwa kufanya ni kutamba tu. Lakini pia amezungumzia namna ambavyo Magufuli kapambana na tsunami ya corona na sasa watu wana. Mwingine ambaye amefanya ngoma ambayo inamsifu Rais Magufuli na yale aliyofanya ni pamoja na Dulla Makabila. Kazi yake hii ameachia Julai 9, 2020, na hii amesema anamuombea Magufuli dua kwamba asiondoke madarakani, maana anajua maadui ni wengi. Kwenye ngoma hii ameongelea vitu mbalimbali ikiwepo uboreshaji wa huduma za afya mjini mpaka vijijini, barabara ndio hatari, anasema lami mpaka barazani. Lakini pia amemtaja Magufuli kama mtenda haki asiyebagua tajiri wala masikini, na amesema angeweza kumwombea atawale miaka 30, hivyo anaomba CCM ikubali dua, Magufuli aitikie dua, Samia Suluhu na viongozi kibao anawaomba wote wakubali dua. Lakini pia amesema watu sasa hivi wanapanda meli kama mbele, hivyo anaomba dua pia lifike kaburini kwake Nyerere, ajue kwamba ameacha jembe. Lakini katika mitaa fulani fulani hivi amesema atarudi mmoja mmoja ambaye amelisaliti chama.
CCM itikia dua, amina. Uwe kila siku minaomba dua, nchi wasichukue wapinzani.
Mwingine aliyefanya kazi pia ya kumsifu Rais Magufuli ni Lava Lava pamoja na Meja Kunta. Hao wamefanya kolabo moja ya singeli kali sana na inaitwa Wamepagawa. Hii wameiachia Julai 9, 2020, na hapa waliopagawa wanaongelewa ni wapinzani. Katika ngoma hiyo amesifu vitu vingi ambavyo vimefanywa na Rais Magufuli, ikiwepo ni pamoja na miradi ya maji imekamilika, barabara zinapitika, treni za kimataifa, umeme vijijini, maskini wanapata ajira, flyover, madaraja, lakini pia wana elimu bora. Lakini amewataja viongozi kama Ali Mohamed Shein, Harrison Mwakyembe, Baba Kigen Makonda, Kassim Majaliwa, Hamis Kigwangalla, bila kumsahau Rais Magufuli na wengine wengi.
Bani Music.
Lakini mwingine ambaye ameachia ngoma za kushangaza ni RAYVANNY, ambapo mpaka sasa ninavyozungumza tayari ana ngoma tatu, zote zikiwa zinaisifu CCM pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ngoma ya kwanza aliyoachia inaitwa Tunawabuluza, na hii kaipiga mtindo wa singeli. Ndani amezungumzia CCM pamoja na Magufuli kwa kazi ambazo wamefanya. Na sehemu moja ameeleza kwamba watu waliopita nao Magufuli au kuwabuluza ni pamoja na wapiga madili, wazee wa miradi feki, wakwepa kodi, wanaopenda rushwa, na hapa ameitambua CCM pia kama kiboko yao.
Tunawabuluza, ona tunawabuluza, ona walivyo wapole wamebaki kunong'ona.
Ngoma nyingine kutoka kwake inaitwa CCM Waya. Hapa anaelezea mambo yote aliyoyafanya Magufuli kuwa waya, akimaanisha ni shoti kali alizofanya ikiwa ni pamoja na barabara, huduma za afya, shoti zile zote ambazo Magufuli amezipiga na ameziita Magufuli waya. Hapa akiwa amechukulia maendeleo yote na vitu vikubwa alivyovifanya Magufuli kuwa kama mpira ambapo zimekuwa ni shoti kali, kwa hiyo ameamua kuziita waya.
Kama kafunga Ronaldo, Magufuli kapiga kachapa, wapinzani wameshindwa kudaka.
Lakini ngoma nyingine aliyoiachia inaitwa CCM Tetema, na yeye amefanya remix ya ngoma yake aliyoifanya na Diamond Platnumz ya Tetema. Hii pia akiwa ameidedicate kwa CCM pamoja na Rais Magufuli, na hii ameiachia leo Julai 10.
Wapinzani wamedoda, oh mama. CCM namba moja, oh mama. Wale wengine watangoja wakilia.
Kwa mara ya kwanza ni rais ambaye ameimbiwa nyimbo nyingi zaidi, lakini pia amepewa sifa nyingi kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Ukweli ni kwamba tunashuhudia vitu vingi vikubwa ambavyo amevifanya Rais Magufuli katika nchi yetu ya Tanzania. Hapo kuna wasanii kibao ambao bado pia sijataja majina yao katika listi hizi, akiwepo pia Marioo ambaye pia naye amefanya kazi kwa ajili ya Magufuli. Kwa kutazama, unafikiri kuna haja ya kufanyika kwa uchaguzi katika nchi ya Tanzania mwaka huu wakati tumeshajua mshindi ni nani? Unaweza ukaniambia kwenye comment yako hapo chini, lakini usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Upendo Shakaoneka, tukutane next time katika show ya In Trending.
Ndugu zangu wajumbe, nilitakiwa nisimame hapa kuwashukuru.
Kwa majadiliano mlioyafanya wakati mimi sipo. Ninawashukuru wote waliotoa challenge kwangu. Nawashukuru wote walionipongeza. Lakini mwishoni wote mkaafikiana na kupitisha jina langu lililopendekezwa na Central Committee kwamba liendelee kupelekwa kesho kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru, ninawashukuru sana. Napenda nikiri kwamba katika kipindi chote cha miaka 5 nimejitahidi kadiri Mungu alivyonijalia. Yako mahali ambapo nimekosea. Inawezekana wapo wajumbe niliowakwaza, lakini nipende niseme kwa dhati kwa kuomba radhi kwenu kwamba niliyafanya haya kwa kuamua na kwa lengo kubwa la kutimiza yale mliokuwa mmenituma ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale niliowakosea mnisamehe sana. Lakini kama wapo niliowakwaza basi msikwazike zaidi, mtakuwa mmeshanielewa vizuri.